Mtazamaji, tukisonga mbele, sikuwa peke yangu, tulikuwa wanne. Hayo ni matamshi ya mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya watoto 12 Masten Milimo Wanjala baada ya kufikishwa kortini. Wanjala ambaye ataendelea kuzuiliwa kwa siku 30 ili kuruhusu uchunguzi kuendelea vilevile, amekiri kwamba alianza kuwaua watoto akiwa na umri wa miaka 16. Mwanahabari wetu Seth Olale ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu uchunguzi wa matukio hayo ana taarifa zaidi.
Taarifa zaidi za kutisha zinazidi kuibuka kuhusu Masten Milimo Wanjala ambaye anadai kuwaua watoto 12 baada ya kukamatwa siku ya Jumanne katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Katika mahojiano mafupi katika kituo cha polisi cha Shauri Moyo alipokuwa akisubiri kufikishwa mahakamani, Wanjala alikiri kwamba hakuwa peke yake bali na wenzake watatu alipotekeleza mauaji hayo.
Kuna wengine wako na wao?
Tulienda huko nipati hapo kwa huyo mmoja tukamkosa. Wakati huko nyumbani tulikuwa wanne, kwa mama mmoja na vijana watatu. Yaani ni kama spirit huwa inaniingilia. But saa zingine mimi nakaa tulikuwa nachezanga ball vizuri, hata watu wananijua.
Wanjala vilevile alieleza makachero kutoka idara ya DCI vitengo vya Buruburu na Shauri Moyo kwamba wane hao walipokea amri na udhamini kutoka kwa mtu ambaye polisi wangali kumtambulisha. Aidha, uchunguzi umebainisha kwamba Wanjala alikuwa na miaka 16 pekee alipotekeleza mauaji ya kwanza mwaka 2016. Purity Maweu mwenye umri wa miaka 12 alitekwa nyara na kuuawa na Wanjala katika eneo la Kiima Kimwe, kaunti ya Machakos. Wanjala alieleza makachero kwamba alinyonya damu ya mtoto huyo kabla hajafa. Mwathiriwa wa pili kutekwa nyara na kuuawa alikuwa kijana ajulikanaye kama Aaron mwenye umri wa miaka 13 kutoka kijiji cha Kamakunywa Kimilili, kaunti ya Bungoma. Wakati huo wakazi wa Kamakunywa waliojawa na ghadhabu walifanya maandamano na kuchoma kimakosa nyumba ya mtu mmoja aliyedaiwa kutekeleza mauaji hayo. Aidha, Wanjala anadaiwa kuwateka nyara na kisha kuwaua vijana wawili katika maeneo ya Kitengela na Mlolongo kabla ya kutupa miili katika mtaro wa maji taka. Miili ya vijana hao bado kupatikana. Alipofikishwa mbele ya hakimu Heston Nyaga katika mahakama ya Makadara, Wanjala alikiri kwamba aliwateka nyara na kuwaua watoto kati ya umri wa miaka 12 na 13 katika maeneo ya Kakamega, Machakos, Kitengela, Mlolongo na Nairobi. Kiongozi wa uchunguzi Kennedy Musyoki kutoka idara ya DCI Shauri Moyo alipewa na mahakama siku 30 kukamilisha uchunguzi ambao hivi sasa unaongozwa na kitengo maalum cha DCI cha visa vya mauaji ya binadamu, homicide. Baada ya kufikishwa mahakamani, mshukiwa kisha alirejeshwa katika vituo vya polisi vya Shauri Moyo na Buruburu ambapo mahojiano zaidi yalifanyika kabla ya kusafirishwa moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Jogoo. Ni katika kituo hiki cha Jogoo ambapo wapelelezi watakuwa wanaendeleza operesheni ya kuwasaka washukiwa wengine na vile vile kutafuta miili. Seth Olale, NTV, Nairobi.